Ni Sister Scholastica Tesha wa Shirika Mtakatifu Gemma Galgani wa jimbo la Dodoma. Nipo katika bustani ya Getsemani. Kuna vituo vya njia ya msalaba. Wengi wamekuja kusali mahali hapa na wamesimulia mengi, wamejichotea neema nyingi na baraka nyingi. Nimeona nisiwe mchoyo wa fadhila kukuambia kwamba katika jimbo Katoliki la Kondoa kuna kituo cha hija katika nyumba ya Masista Mtakatifu Gemma kinaitwa bustani ya Getsemani. Mahali hapa imeandaliwa bustani nzuri kwa ajili ya sala na tafakari. Unaweza kufanya hivyo, kuja kutafakari wewe pamoja na familia yako, wewe pamoja na marafiki zako. Ukiamua kufika mahali hapa, unakaribishwa kwa moyo mkunjufu kabisa na masista wa Shirika Mtakatifu Gemma Galgani. Na kama utapenda kumfahamu Mtakatifu Gemma Galgani, kwa hakika historia ya Mtakatifu Gemma Galgani iko mahali hapa. Unaweza kumfahamu mwanzilishi pia wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani, maana yeye alianzisha shirika mahali hapa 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 Kondoa, na amezikwa mahali hapa. Na uzuri ni kwamba ameanza kufanya mambo mengi. Hiyo ni siri, lakini nakwambia bado haijathibitishwa. Lakini wale ambao wamefaulu kufika katika kaburi hilo wameweza kushuhudia mengi.
Ni kweli kabisa, bustani ya Gethsemani ambayo iko hapa Kondoa ni bustani ambayo iko huru kwa kila mtu anayependa kufika kwa ajili ya kujipatia hasa matunda ya kiroho kwa njia ya sala, na tumeona watu wengi wakifika hapa kwa ajili ya kufanya tukio hilo la sala. Na ndugu mtazamaji, ukifika hapa, cha kwanza kabisa unachokishuhudia kwa kweli ni utulivu mkubwa sana ambao unaukuta katika eneo hili la bustani, ambalo kwa kweli bustani hii imewekwa katika uzio mzuri, na unaona kabisa walipofika maaskofu, mapadri, kulikuwa na utulivu mkubwa kabisa wa kuonyesha kwamba kwa kweli mahali hapa ni mahali pa sala, ni mahali pa kujichotea neema za kutosha. Na nikualike ndugu mtazamaji, jitahidi sana uweze kufika katika maeneo haya uweze kupata utulivu wa kutosha. Lakini kikubwa zaidi, bustani hizi zimeunganishwa. Ukifika hapa utafika na eneo la kaburi la mwanzilishi ambao liko jirani kabisa, hatua chache kutembea. Lakini pia kuna hoteli nzuri ambayo imewekwa kwa ajili ya wale watakao kuja kusali, wanaweza ukafika pale ukapumzika ukasali. Lakini pia kuna ukumbi mzuri tu ambao unaweza ukautumia pia hata ukiwa na kikundi fulani, au umekuja kama kikundi au umekuja kama grupu, pengine ni shule. Utafika, kuna sehemu ya ukumbi, kuna makanisa yanayozunguka hapa. Tunalo kanisa kubwa kabisa la parokia, hatua chache za kutembea. Lakini pia kunalo kanisa jirani kabisa hapa ambao masista wanalitumia, naweza kukaa kwa watu wengi. Kwa hiyo unaona kabisa kuna mazingira mazuri kabisa kwa ajili ya sala.
Na tuliweza kumsikia padri paroko wa parokia ya Roho Mtakatifu jimbo Katoliki la Kondoa. Na wewe unaweza kufika mahali hapo kaanza kusali katika shida zako, changamoto mbalimbali ambazo ulizonazo na yale yote ambayo unanuia kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia Mtakatifu Gemma Galgani, kupitia mwanzilishi wa shirika la Mtakatifu Gemma Monsignor Stanislaus Ambrosini. Kwa hiyo bustani hii unaweza kuitumia wewe na familia yako, rafiki zako na yeyote yule ambao unahisi kwamba unaweza kumwambia aje mahali hapa katika kusali. Na hasa pia unaweza kufanya hija yako na familia, ukapanga safari yako kutoka hata mkoa wa mbali, ukafika mahali hapa ukasali, kupata baraka zako. Na uzuri wa hapa Kondoa, Masista Mtakatifu Gemma Galgani wana nyumba ya wageni. Pale Riverside kuna nyumba ya wageni pia. Unaweza kupumzika pale, unaweza kupata vyakula vya aina zote pale. Ukapumzika, kuna upepo mzuri kutoka kule Riverside, lakini upepo mwanana mzuri. Kijani kizuri kiko pale, huku ni garden nzuri. Unaweza kutulia pale, unasali, then unaenda kupumzika. Itakupendeza wewe binafsi, itampendeza Mungu ambaye umemwandalia safari hiyo kwa ajili ya hija yako ya kiroho, na utachota neema na baraka nyingi katika maisha yako. Nitatafuta wale ambao wametushuhudia shuhuda hizo ambazo wametupatia, na nitakuletea, nitakusogezea wajisemee wenyewe. Mimi nisiwasemee. Mimi nikwambia tu hivyo, wewe kukuhamasisha uweze kufika mahali hapa usali, umwombe Mungu katika nia zako mbalimbali ulizonazo ili uweze kupata baraka. Kushukuru sana Baba Paroko kwa muda wako ambao umetupatia na Johari. Naamini kwamba watazamaji wetu wa Johari Online watanufaika vikubwa, maanake wengine wataanza kupanga safari namna gani waje kufika Kondoa kwa ajili ya hija pengine ya familia, pengine hija ya vikundi kama ulivyosema hapo awali, kwa sababu umewadhihirishia kwamba mazingira ni tulivu kabisa, mazingira ni mazuri kwa ajili ya kusali, na kuna sehemu pia hata ya kupumzika na kupata chakula. Mtazamaji, sio lazima upate tu chakula cha tumbo kushibisha tumbo na kuupa mwili nguvu.
Pia roho yako ni ina nafasi kubwa ya kulishwa. Usikubali kujilisha tu, kukula tu chakula cha kimwili. Jali na roho yako. Panga na familia yako kwamba siku moja tutaenda bustani ya Getsemane kwenda kusali. Baba mama, mkaamua mkawachukua watoto mkaja kusali mahali hapa. Na kama unatokea mbali, usiwe na wasiwasi, kuna nyumba kwa ajili ya wageni. Kuna sehemu nzuri Baba Askofu Mfumbusa ameandaa kule Riverside kwa ajili yako. Na kupata chumba pale unaweza kupata chakula kizuri kabisa na cha uhakika. Baba Paroko, ni kushukuru sana kwa muda wako, ni kushukuru kwa yote ambayo umewaelezea watazamaji wetu wa Johari.
Asante sana, tunakushukuru pia na nawatakia utume mwema, na hasa natakia katika shirika hili tuweze kufikia miaka mingine 75 shirika likiwa katika uhai wake. Tunawashukuruni sana. Asante.
Sijui 75 mimi na wewe tutakuwa wapi Baba Paroko?
Tutakuwepo. Mungu akipenda.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Asante sana.
Asante sana. Kumbuka mimi ni Sister Scholastica Tesha, mtoto wa Mtakatifu Gemma Galgani. Ndilo shirika langu haswa. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea na matukio mbalimbali kupitia Johari Online pale mjini YouTube. Usiache kusubscribe, kulike na kushare. Aliyepiga picha hii muru kabisa, picha maridadi, picha angavu ni Imelda Photoshooter, anapatikana pale mjini Kondoa. Anapiga picha, anashuti matukio mbalimbali. Una harusi yako, una tukio lolote lile la sherehe, unataka picha angavu kama hii hapa,